Ndugu yangu Muislam, kuna kisa kimoja cha kijana mdogo barobaro aliyekufa katika amali ya kheri, ambaye alikuwa na miaka 16. Kijana huyu alikuwa ni mtu wa swala na Qur'an na ibada. Kijana miaka 16. Vijana wetu leo miaka 16 wako mbali na ibada, wako na masimu na TikTok na mambo mengine. Kijana huyu alikuwa anangojea swala ya alfajiri ndani ya msikiti, ameshika Qur'ani yosoma ili angoje ikama aswali salatul fajri. Ilipokimiwa kijana akasimama na mashafu yake kuweka mashafu kwenye pale pa mashafu pale. Alipoweka mashafu kusimama, kijana akaanguka hata kabla hajaswaliwa. Lakini yuko wapi? Ameswali sunna, angojea swala fil amali salih, yuko kwenye amali salih, ameswali sunna, anangojea swala faradhi. Haraka wakamkimbiza hospitali, ambulance ikaja pale, wale watu wa huduma za kwanza wakamchukua wakampeleka hospitali. Shida yake ilikuwa ni moyo, mapigo ya moyo yalipiga kwa nguvu, ikaleta shida. Akaingizwa hospitali kama maiti. Sasa daktari wa moyo akamuona kwamba hali yake ni mbaya, akasema huyu, yani moyo vile ulivyoshtuka, hata ngamia angekuwa shakufa. Daktari akajaribu, daktari hakubali mtu amekufa mpaka amuone amekata roho. Daktari anaenda mbio huku na huku, kijana akamshika yule ambaye alikuja na ambulance, wale wa emergency wale, akamvuta, akamshiria aje karibu na yeye. Kijana akamnongonozia yule mwenye wale watu wa musifun, wale wa huduma za kwanza, akamwambia, mwambie daktari asijisumbue, inni mayitun la mahala, mimi nakufa tu, hakuna budi, mimi nafa, mwambie asijisumbue. Wa inni ara maq'adi fil janna, mimi nafa, daktari asijisumbue moyo, na nishaonyeshwa maskani yangu peponi. Ndugu zangu Waislamu, kijana miaka 16 amefanya ibada na ujana wake, Allah akamwafikishia ndani ya msikiti, ameswali sunna, anasoma Qur'an, yaskimiwa swala, mauti akamjia, amwambia musif yule mwenye huduma za kwanza, mwenye wale wa kwanza wale emergency wale wenye kumchukua, kwamba mwambie daktari asijisumbue, mimi nafa na nishaonyeshwa makao yangu peponi. Daktari wa moyo akaenda na mbio zake na kutakuamsha moyo, kijana akafariki. Alipofariki, yule ambaye aliambiwa maneno haya, wale hawajui nini inaendelea, ni siri ya kijana kwa yule mtu ambaye alombeba kutoka kule ambulance, akaanguka na kilio, kilio kikubwa. Daktari amwambia, wewe ni mwanzo kufanya kazi ya emergency wewe, mbona walia hivyo? Akalia akasema, hamjui kijana aliniambia nini. Kijana wakati wewe unaenda mbio kutaka kumtibu, kijana alinongonezea akiniambia, mwambie daktari asijisumbue, mimi nafa na nishaonyeshwa makao yangu peponi.